DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji ni Silvia Mwehozi. Kwanza muhutasari wake. Rais Joe Biden na mfalme wa Jordan wafanya mazungumzo kwa njia ya simu kuhusu mzozo wa Mashariki ya Kati. Mataifa ya Magharibi yatoa wito wa utulivu nchini Bangladesh baada ya kiongozi wake kukimbia nchi. Na jeshi la Marekani lakamilisha zoezi la kuwaondoa wanajeshi wake nchini Niger. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan jana walifanya mazungumzo kwa njia ya simu katikati mwa wasiwasi unaozidi kuongezeka kuhusu mvutano wa Mashariki ya Kati baada ya kuuawa kwa kiongozi wa kisiasa wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh. Biden na Mfalme Abdullah walishauriana juu ya juhudi za kumaliza vita vya Israel na Hamas na kuachiliwa kwa mateka wanaoshikiliwa huko Gaza. Naye waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alizungumza na waziri mkuu wa Qatar na waziri wa mambo ya nje wa Misri na kuzihimiza pande zinazohusika katika kanda hiyo kujizuia kuzidisha mvutano. Majadiliano ya Blinken na viongozi hao wa Mashariki ya Kati yanafanyika huku kukiwa na hofu kwamba Iran inaweza kulipiza kisasi dhidi ya Israel kufuatia mauaji ya Haniyeh mjini Teheran wiki iliyopita. Dhaka. Mataifa ya Magharibi yametoa wito wa utulivu nchini Bangladesh baada ya kiongozi wa muda mrefu Sheikh Hasina kujiuzulu na kukimbia nchi. Utawala wake wa miaka 15 ulifikia ukomo jana baada ya waandamanaji kuivamia ikulu katika mji mkuu wa Dhaka kufuatia maandamano makubwa ya kupinga serikali. Maandamano hayo yalianza mnamo mwezi Julai kwa mikutano iliyoongozwa na wanafunzi wa vyuo vikuu kupinga upendeleo katika nafasi za ajira kwenye utumishi wa umma. Mkuu wa majeshi nchini humo ametangaza kuwa jeshi litaunda serikali ya mpito. Washington imelipongeza jeshi kwa hatua hiyo ya kuunda serikali ya mpito badala ya kuwakandamiza zaidi waandamanaji. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa wito wa kufanyika uchunguzi kamili na huru kuhusu vitendo vyote vya vurugu. Niamey. Jeshi la Marekani limetangaza kukamilisha zoezi la kuwaondoa wanajeshi wake katika kambi ya mwisho nchini Niger, ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja baada ya viongozi wa mapinduzi katika nchi hiyo kutaka wanajeshi wa Washington kuondoka. Wanajeshi wapatao 800 waliondoka katika kambi ya mjini Niamey mapema mwezi Julai, huku wengine karibu 200 wakisalia katika kambi kubwa ya Agadez kaskazini mwa Niger. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema zoezi la kuviondosha vikosi vyake na mali katika kambi hiyo ya anga ya 201 huko Agadez limekamilika. Tangu mapinduzi ya mwaka 2023, utawala wa kijeshi wa Niger umeimarisha ushirikiano na majirani zake Mali na Burkina Faso ambazo pia zimeshuhudia mapinduzi na kuwafukuza wanajeshi wa Marekani na Ufaransa. Mataifa hayo matatu yanayoongozwa kijeshi yameunda shirikisho la nchi za Sahel. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer hapo jana aliapa kushughulikia vikali wahusika wa vurugu za mrengo mkali wa kulia ambazo zimeshuhudiwa katika miji kadhaa nchini humo. Ghasia hizo zimesababisha uharibifu mkubwa huku watu karibu 400 wakikamatwa na makabiliano mapya yakizuka jana jioni. Waziri Mkuu Starmer alilazimika kuitisha kikao cha dharura cha mawaziri na wakuu wa polisi kujadili machafuko hayo yaliyozuka Jumanne iliyopita kufuatia mauaji ya watoto watatu katika mji wa Southport. Kiongozi huyo wa Uingereza amesema jeshi la dharura liko tayari kusambazwa kusaidiana na polisi ikiwa ghasia zaidi zitazuka. Makundi ya watu walirusha matofali na miale ya moto wakiwashambulia polisi, kuchoma na kupora maduka, kuvunja madirisha ya magari na nyumba na kulenga hoteli mbili zinazotumika kama makazi ya watu wanaotafuta hifadhi katika miji kadhaa mwishoni mwa juma. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Caracas.
Waendesha mashtaka wa Venezuela wameanzisha uchunguzi dhidi ya kiongozi wa upinzani Maria Corina Machado na mgombea urais Edmundo Gonzalez kufuatia madai ya kujitangazia mshindi wa uchaguzi na kuanzisha uasi. Taarifa iliyotolewa na waendesha mashtaka imesema kwamba viongozi hao wa upinzani wamekiuka katiba kwa kutangaza mshindi wa uraisi kinyume na yule aliyetangazwa na tume ya uchaguzi ambaye ni Rais Nicolas Maduro. Hapo jana viongozi hao wa upinzani walitoa wito kwa jeshi la nchi hiyo kuungana na wananchi kufuatia matokeo ya ushindi wa Rais Maduro kuzozaniwa. Upinzani unasisitiza kwamba Gonzalez ndiye mshindi halali wa uchaguzi wa uraisi uliofanyika Julai 28. Nchi nyingi ikiwemo Marekani na Argentina zimemtambua Gonzalez kama mshindi huku Umoja wa Ulaya ukijizuia na kutoa wito wa kuchapishwa matokeo kamili ya kura. Tunis. Mahakama ya Tunisia jana Jumatatu ilimhukumu mkosoaji mkubwa wa Rais Kais Saied Abir Moussi kifungo cha miaka 2 jela kwa kosa la kuidhalilisha tume ya uchaguzi. Moussi ameripotiwa kuwasilisha ombi la kugombea uraisi katika uchaguzi uliopangwa kufanyika Oktoba 6. Mahakama pia iliwahukumu wagombea wanne waliotarajiwa kuwania uchaguzi wa uraisi kifungo cha miezi 8 jela na kuwapiga marufuku kugombea wadhifa huo kwa mashtaka ya kununua kura. Wakosoaji wanasema hatua hizo ni mbinu za Rais Saied kuwaingua wapinzani wake katika uchaguzi. Hapo jana Rais Saied aliwasilisha fomu ya kugombea uraisi katika uchaguzi wa Oktoba 6. Na hatimaye ni Paris. Kamati ya Olimpiki ya Algeria imelishtumu shirikisho la kimataifa la ngumi IBA kwa madai yasiyo na msingi baada ya shirikisho hilo kudai kwamba bondia wa Algeria katika nusu fainali ya mashindano ya Paris ya wanawake Imane Khelif alikuwa ni mwanaume. Bondia huyo wa Algeria na mwenzake kutoka Taiwan Li Yuting wamekuwa wakimulikwa baada ya kubainika kuwa waliondolewa kwenye mashindano ya dunia ya IBA mwaka 2023 kwa kushindwa katika vipimo vya jinsia bila kutaja ni vipimo vya aina gani. Hata hivyo, kamati ya kimataifa ya Olimpiki IOC ambayo inasimamia michezo ya Paris imewaruhusu mabondia hao wawili kuendelea ikisema ni wanawake. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu kutoka DW.